Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, asante kwa ajili ya muda na wakati huu ambao Mungu tunaenda kulisikia neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu wako akapate kwenda kutugusa, akapate kwenda kuwa pamoja na sisi. Ibada hii, kile ambacho umekusudia kwenda kutokea kikatokee katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Una amani? Una furaha? Tunaendelea na somo letu la pili. Somo letu sehemu ya pili. Ukiwa mpenzi wa kuangalia movie, kuna movie zile ndefu zina season 1, season 2, afu ndani ya season kuna nini? Unajua napendaga wapendwa wakijenga kanisani mambo ya duniani kama hawayajui vile. Yaani natamani kama ujue hujui kweli. Sio tu unakuja hapo unatupretendia jamani. Sio dhambi kuangalia movie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndani ya season kuna nini? Kuna episode. Nakumbukaga tukiwa tunasoma, kuna ilituchukulia muda ile. Ilikuwa inaitwa Prison Break. Yaani usipoangalia kama ni kijana kipindi kile mwanafunzi anaonekana wewe ni mshamba. Yaani watu wakihadisiana hosteli, unaona kama yani hawa jamaa wanaongea vitu gani hawa? Ila ilikuwa inaweza kusababisha ukaamka asubuhi mara tatu. Yaani ukakaa mpaka asubuhi, ukakaa mpaka asubuhi haishi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye episode 2 ya somo letu la nini? Utajiri. Wangapi walikuwepo wiki iliyopita? Nyosha tu mkono wako. Na wangapi hawakuwepo? Ninakushauri lifuatilie. Lipo kwenye channel zetu za YouTube. Andika tu Reality of Christ Church Dodoma. Utapata masomo mengi na hili litakuwepo, litakusaidia sana. Na pia subscribe pale. Bonyeza kuna kile kidude kama cha kengele ili iwe rahisi kila ibada inayowekwa uwe unaweza kufuatilia. Nilisema katika masomo ambayo ni ya muhimu sana katika huu mwezi wa 4 ni somo la maombi na utajiri. Kiukweli hakunaga mtu anayependa umaskini, si ndio? Na umaskini unakera. Ukitaka umaskini ujue unakera kama ni mtoto wa kwanza afu huna hela, mtoto wa mwisho ndo anayesikilizwa kuliko mtoto wa kwanza. Yaani vikao vya nyumbani unaheshimika kwa sababu ni kaka au dada. Lakini kiuhalisia anayeheshimika utasikia, yani wewe unaweza kabisa ukaongea baba akwambia, tumsubiri mdogo wako kuna neno lake. Wanashindwa tu kuambia kwamba ana hela zake. Kwa hiyo wanatumia nini? Kima. Ni maombi yangu ukitoka huu mwezi wa 4 tukimaliza hili somo, Mungu akakupe kitu cha kufanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaingia sehemu ya pili, naandika siku, ni ile somo utajiri na maombi, lakini weka kwenye bracket, siku ya kuvisemesha. Siku ya kuvisemesha. Tuna nguvu katika kuzisemesha nguvu za giza. Tuna nguvu katika kuvisemesha vitu tusivyoviona. Lakini hatuamini nguvu ile ile inaweza ikavisemesha vitu vinavyoonekana na vikaleta matokeo. Tunamsemesha Mungu ambaye hujawahi kumuona. Na unaamini ukikosa, ukija kuomba msamaha, Mungu anafanya nini?
Lini ulisikia Mungu amekwambia nimekusikia? Lakini unaamini Mungu anakusikia na Mungu amekusamehe, si ndio? Wapi Mungu anashuka na kukwambia mwanangu nimekusamehe? Hakuna. Ila unaamini Mungu amefanya nini? Amekusamehe. Manake tuna uwezo na tunaamini kuvisemesha vitu visivyoonekana na vikatusikia, lakini hatuamini tuna uwezo wa kuvisemesha vitu vinavyoonekana na vikatusikia. Na ukibadilisha mtazamo wa kusema tu Roho Mtakatifu sio Roho Mtakatifu kwenye vitu fulani, ila ni Roho Mtakatifu kwenye kila eneo, kuna vitu kwenye maisha yako vitabadilika. Ukiamini Roho Mtakatifu ana uwezo hata wa kunichagulia nguo. Yaani utakuwa kabla hujavaa nguo unaisikia sauti ndani na kuambia usivae nguo hiyo. Huyo ni Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu gani? Hujamweka tu Roho Mtakatifu kukutana naye kanisani na kumuomba kwa ajili ya kusaidia kwenye dhambi zako usiendelee kutenda. Ila umemruhusu Roho Mtakatifu kuwa rafiki yako. Roho Mtakatifu anaweza akakwambia leo usiende kunyoa. Na kweli Roho Mtakatifu anaweza kukwambia leo usiendeshe gari na ukatembea kwa miguu. Kumbe anakuepusha na kitu ambacho kilitakiwa kitokee kibaya, ama gari lingepata tatizo. Sasa kama Roho Mtakatifu anaweza kuwa rafiki yako kwa namna hiyo, pia Roho Mtakatifu unaweza ukamsemesha vitu vifanyike na akavifanya, kwa sababu na yeye akikwambia kitu unakifanya. Sijui kama naeleweka. Ukiweza kuobey, ukiweza kuwa mnyenyekevu kwa Roho Mtakatifu kwenye vitu vidogo vidogo anavyokuambia na ukatii, ni rahisi na wewe ukimwambia kwenye vitu vyako vinavyoonekana akavifanya. Tatizo letu hatumsikilizi, na kwa sababu hatumsikiliza tunataka sisi yeye atusikilize. Sio kama naeleweka hapo. Yaani ni kama wewe rafiki yako hakusikilizi, unajaribu kumwambia hakusikilizi, lakini anataka wewe umsikilize. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa maombi yako yakawa maombi yenye kuvisemesha vitu, alafu vitu vikarespond sawa sawa na neno lako. Ngoja nikutolee mfano. Kuna nabii mmoja alikuwa anaitwa Elia. Sema Elia. Mwanaume yule alisimama akamwambia mfalme, ngoja nikuonyeshe uwezo wa neno langu utakapoweza kufanya kazi. Mvua haitanyesha kwenye nchi yako. Miaka mingapi? 3. Mvua haitanyesha. Hakuomba. Hakuomba, hakwenda kupiga magoti kuomba. Kwa sababu tayari ana mahusiano na anayesababisha mvua inyeshe ama isinyeshe. Kwa hiyo alipotamka, kwa sababu wana mahusiano na anayesababisha vitu vitokee katika ulimwengu wa damu na nyama, huyo anayesababisha aliweza kulisikia neno la Elia na akaacha kulisikia neno la watu wote katika nchi. Yaani kama mko wafanyabiashara 1000, Mungu anaweza akalisikiza neno lako moja, alafu akaacha watu 999 asiwasikilize. Hata walie vipi hawasikilizi, kwa sababu hawana mahusiano na nani? Na Roho Mtakatifu. Kuna mwanaume mwingine anaitwa Joshua. Walikuwa vitani, akasema hawa maadui sitaki usiku upite kabla sijawamaliza. Biblia inasemaje? Akalisimamisha nini? Jua, mpaka alipomaliza maadui wote kuwamaliza. Yaani maana yake Tanzania usiku kama huku jua lilikuwepo, usiku haukuingia, kwa sababu kuna mtu mmoja amesikilizwa katika dunia yote. Imagine. Mwanaume huyu. Sasa hivi tuko bilioni ngapi duniani? Sasa darasa tukiulizaga data. Ila nikamwambiaga wale wanaovaa makoti marefu wanacheza chezaga hivi wanaitwa nani?
Kila mtu anawajua. Lakini hujijui. Nikiuliza tu Tanzania tuko milioni ngapi? Haya, 60. Mwingine? Ratio ya wanawake na wanaume iko ngapi? Jamani, tunaonekana dunia nzima. Aibu hii jamani, mchungaji. Katika bando lako unalonunua, hakikisha huangalii tu social media, sawa eh? Ingia ulizia vitu vya msingi ambavyo vitakusaidia. Andika tu, tuko milioni ngapi Tanzania, dunia tuko bilioni ngapi sasa hivi, sawa eh? Alafu at least wewe unajua kuna vitu vidogo vidogo hata ukiandika kwa lugha ya Kiswahili vinakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Joshua alilisimamisha jua kwa sababu ya neno lake. Hakuomba, aliomba sirini. Anapokuja kwa watu haombi, anatamka vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usiombe tatizo likija, ila tatizo likija semesha tatizo, kwa sababu sirini umeshaomba nguvu ya kupambana na tatizo. Si kama naeleweka? Watumishi wa Mungu wakijaga madhabahuni hawaombi, wanakuwekea mkono, wanatamka vitu vinatokea. Sio kwa sababu nyingine. Usiku kucha alikuwa anaitafuta nguvu ya kuweza kusimama kwa dakika 10 ya kuwekea mkono vitu vitokee kwako. Kwa hiyo hata wewe kwenye jambo lolote, fanya maombi sirini, tengeneza mahusiano sirini na anayetoa vitu, mwenye vitu vyake. Alafu ukienda kwenye situation yako unavisemesha vitu, vinaanza kutoa matokeo. Unasema mwaka huu nitafungua maduka matatu. Lazima nifungue maduka matatu. Sirini unajua maombi uliyofanya. Ukija mwilini una duka lako la kwanza, unamwambia Mungu wateja waje ili nifungue maduka yangu mangapi? Matatu. Mungu anaanza kuleta wateja, unakuwa na nidhamu ya fedha, unaongeza duka, unaongeza duka. Vinatokea mwilini ni kwa sababu umetengeneza mahusiano na anayetoa vitu rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili. Wafalme wa Pili, aishe mike.
Wafalme wa Pili mlango wa 4.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Rudia tena.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Na Elisha alikuwa ni mtoto wa kiroho wa nabii anaitwa nani? Eliya. Kwa hiyo alikuwa anatembea katika nguvu za Mungu kama ambavyo baba yake alitembea nazo. Na wachambuzi wengine wanasema alikuwa na nguvu zaidi ya Eliya kwa sababu ya kitu kinaitwa double portion alichokiomba.
Kwa hiyo na Elisha, kwa sababu ya kanuni ya kiroho, na yeye akawa ana watoto wake wa kiroho ambao walikuwa wanajifunza namna ya kutembea na nguvu za Mungu kama Elisha. Kwa hiyo Elisha na yeye akawa anawafundisha hawa manabii, na ndio maana wanaitwa wana wa manabii. Sio kwamba baba yao ni nabii. Katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ya Elisha na wale wanaonekana watoto. Sasa kwenye mambo ya kiroho, ukiambiwa mtoto haimaanishi umri. Bwana Yesu asifiwe. Unawezekana ukawa na umri mkubwa lakini unamheshimu Pastor Godfrey kama baba yako wa nini? Wa kiroho. Kiumri unawezekana umenizidi hata miaka 30 mbele, lakini kwa sababu una submit chini ya mamlaka ya Mungu ambayo ameweka ndani yangu, unaniheshimu kama baba kwa upande wa kiroho. Sasa haimaanishi nikikuona nisikuambie shikamoo. Nikikuona nitakusalimia kama nakupa heshima yako ya baba hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa Elisha, na yeye alikuwa na wana wa manabii, alikuwa na watoto wake wa kiroho ambao hao watoto wakimwangalia Elisha wanatakiwa wawe kama Elisha. Ukisema una baba wa kiroho alafu wewe ufanani na baba yako, huyo sio baba yako, kamtafute baba yako wa kiroho. Yesu anasema kama alivyo baba ndivyo nilivyo. Mkiniona mimi mmemwona nani? Mmemwona Baba. Lolote nilisemalo nilifanyalo silifanyi kwa mapenzi yangu, ila kwa yeye aliye nituma. Hayo ni maneno ya Yesu. Maana yake tunataka tukimuona Baba, shika sana hii point. Tukimuona Baba tumuone, tukimuona mtoto tumuone Baba ndani ya mtoto. Na ndio maana wana wa wafalme wanaitwaga na wao wa wafalme hata kama hawajakaa kwenye kiti, na wanakuwa treated kama wafalme kwa sababu kuna siku watakuja kuongoza nchi, lakini na wao wanaitwaga wana wa wafalme, prince and kings. Kwa hiyo ukianza kumwona mtu afanani na baba yake, kuna tatizo hapo. Kuna tatizo hapo. Biblia inasema huyu nabii alikuwa mwana wa manabii na baba yake alikuwa Elisha. Kama baba yake asingekuwa Elisha, Elisha angemfukuza yule mwanamke kusema mimi sikuwa baba wa mume wako. Lakini Elisha hakumfukuza. Elisha akamsikiliza huyu mama. Biblia inasema hivi, mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Huyu mama ni mjane na ameachiwa watoto na huyu baba ambaye baba ni nabii. Andika neno baba ni nabii. Maana yake mume wake ana uwezo wa kuona, ana uwezo wa kusikia. Mume wake ana nguvu ya kumuuliza Mungu na Mungu akafanya ama asifanye. Nilisema Elia aliweza kumsemesha Mungu akasema mbingu isitoe mvua na Mungu akalisikia neno lake. Alafu baada ya miaka mitatu akasema mvua inyeshe, mvua ikanyesha kwa neno lake. Kama alivyo Elia ndivyo alivyokuwa Elisha. Elisha kuna sehemu aliingia kwenye mji ule wa Yeriko, wakasema huu mji unatoa nini? Maposa. The same Elisha Alikuwa anaumwa anataka kufa, akamwambia yule mfalme wa Israeli, chukua mishale, fungua dirisha, piga. Utakapopiga ndivyo utakavyoipiga nini? Syria, Ashuru. Na vitu vikatokea. Alikuwa ana nguvu. Kuna sehemu walimtania watoto. Namtafuta mtu mwenye kipara huko ndani simuone. Dennis ana kipara. Nimekiona kimoja lakini sitaki. Elisha alikuwa na kipara. Kuna siku ametoka kupata upako wa baba yake, afu anaingia kwenye mji fulani. Watoto wa ule mji wakaanza kumtania. Pa mwenye kipara. Elisha anawaangalia, anawafukuza wale watoto, bado wanafanya nini? Wanamtania na kuonyesha nguvu ambayo kwa nayo. Akaita dubu wako mjini, akasema dubu njoo rarueni hao watoto. Dubu alitokea sehemu ambapo hakuna dubu, lakini dubu alitokea. Manake mtu huyu usimchezee. Ana neno akikuambia vitu vinafanya nini? Vinatokea. Na ana neno akisema vitokei, havitokei. Alimwambiaga yule mlinzi wa yule mfalme wakati kuna njaa Israel, akasema utaviona lakini hautakula, katika geti utakufa. Yule mlinzi akadharau neno la nani? La Elisha. Baada ya muda aliona kweli Israel wanapata chakula, lakini yeye Biblia inasema walimkanyaga kanyaga kama neno la Elisha alivyolisema. Upako huu anaupata wapi? Kwa baba yake. Kama alivyo baba yake ndivyo na yeye alikuwa nao. Swali ninalojiuliza hapa, mbona baba anatuambia hizi story alafu mbona haiendani na utajiri na nini? Na maombi? Tulia. Biblia inasema mwana wa manabii, mke wake ameshakufa, akamfuata Elisha, anamwambia mume wangu alikuwa mtumishi wako. Au Biblia inasemaje? Amekufa. Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Anasema mtumishi wako alikuwa ni mnyenyekevu na ni mtiifu katika kukusikiliza, na chochote ulichomwambia kufanya alifanya, na alikuwa na nguvu za Mungu. Lakini mwenye deni, Biblia inasema aliyemuia manake ni mdeni anayekudai. Biblia ya Kiingereza inatumia neno creditor, mdai. Manake mume wangu amekufa na madeni, na sio deni tu, deni ambalo familia tunalijua tunatakiwa kulilipa, kwa sababu wakati anaenda kukopa hata mimi mama nilihusika katika huo mkopo. Lakini mtumishi wako amelala, alafu anayetudai amekuja. Sasa amekuja, jamaa amekuwa mkali kipindi hiki, hataki kwenda kwenye baraza la kata kusuluhisha, hataki kupokea kidogo kidogo, anataka hela yake yote ama nimpe watoto wangu wote. Anasema watoto wake, si ndio? Watoto wake wangapi? Wawili wa kiume. Manake huyu mama mume ameondoka, hana chochote, na alichokuwa nacho ambao ni watoto na wenyewe wanatakiwa kuondoka. Naombeni mrekebishie mic vizuri. Swali la kujiuliza, huyu mama kwa nini anamlilia Elisha? Kwani Elisha anatoa vitu? Elisha atampa hela? Andika pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza, mama aliamini Elisha ana uwezo wa kumsaidia. Mama alipomwangalia Elisha Biblia haisemi alilia kabla hajamuona Elisha, ila alilia alipomuona Elisha, alafu akaanza kuelezea shida zake. Maana yake aliamini Elisha kuna kitu anaweza kufanya akaondokana na hili deni. Lakini kitu cha pili, mama akiangalia maisha ya Elisha hayafanani na maisha ya mume wake. Hiko kitu kikawa kinamuuma sana. Wote ni watumishi wa Mungu, wote ni manabii, lakini mbona Elisha ni tajiri, mume wangu ni masikini? Mbona Elisha ana uwezo mpaka nampelekea shida? Kwa nini mume wangu hakuwa na uwezo kama wa Elisha? Mume wangu ana uwezo wa kutabiria watu, mume wangu ana uwezo wa kuwekea watu mikono wakapona, lakini mume wangu hana uwezo wa kusababisha pesa ijae kwenye mfuko wake, ingawa na upako. Wapendwa, upako huo huo kuna mtu anaweza akautumia kuponya watu, kufungua watu, kushauri watu, lakini asijue kutumia upako huo huo kumletea fedha. Halo? Maombi hayo hayo unayoomba, usipokuwa makini, kuna vitu utaaminishwa havistahili kuombewa vije kwako, ila kuna vitu utaaminishwa ni rahisi kuomba vikatokea kwako. Adui ni mjanja, atakubana kukuonyesha kwamba huwezi ukaomba ukasemesha biashara wateja waje, ila una uwezo wa kumuomba Mungu akusamee dhambi. Adui ni mjanja, anaweza akakusemesha. Maombi yako yana uwezo wa kumfungua Dennis na nguvu za giza na mizimu ya kwao, lakini maombi yako hayawezi yakasababisha ukapata kiwanja, hayawezi yakasababisha ukafungua biashara, hayawezi yakasababisha ukapewa nafasi. Yaani sio Mungu, ni adui anakutengenezea mazingira usiweze kuona nguvu ya maombi katika kuleta utajiri kwenye maisha yako. Huyu mama upande mmoja anamuona Elisha, chochote anachokisema kinatokea. Kuna muda alienda wakaleta vyakula kwenye watoto wake wa kiroho wanamwambia, baba, kwenye chakula kuna nini? Kuna mauti. Mnakumbuka hiyo historia eh? Walienda wakakata matango nini? Poli, wakala. Alafu Elisha akasema leteni unga, akamwaga kwenye sufuria, chakula kikaondolewa sumu yote. Anatembea na nguvu, ana uwezo wa kusababisha vitu vikatokea. Nchi iliyokuwa inatoa mapoza akaisababisha isitoe mapoza. Why Elisha ana uwezo huu, lakini kuna mtoto wake anakufa na madeni, anakufa maskini. Yaani anakufa maskini, ameuza vyote mpaka hana kitu cha kuuza, amebakiwa na watoto wangapi? Wawili. Watu wote wanamtumikia Mungu, lakini mmoja ni tajiri na mmoja ni maskini wa kutupa. Lakini wote wako kwenye kanisa moja na wote wanaomba sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Kuna mmoja ameaminishwa maombi ni kwa ajili ya wewe kwenda mbinguni, lakini kuna mwingine ameaminishwa maombi ni kwa ajili ya kwako hapa duniani, lakini na mbinguni pia. Na leo ninabadilisha huo mtazamo katika jina la Yesu. Utaomba vitu vitokee. Utaishi maisha hapa duniani na tutaishi maisha kule mbinguni. By the way, unahitaji kuishi vizuri duniani kuliko kuishi vizuri mbinguni. Historia yako haiandikwi mbinguni. Historia yako inaandikwa wapi? Duniani. Kwa hiyo tafuta kutengeneza historia yako duniani kuliko kutaka kuitengeneza historia yako wapi? Mbinguni. Mbinguni hakuna mbabe. Halo? Mbinguni hakuna mbabe. Wote tunakaa katika kiti cha enzi, wote tuko hapo. Kuna watu wanasemaga si umekaa mbele mwingine nyuma, hakuna hiyo renki. Wote tunakaa pamoja. Mwanangu umeingia, umeingia. Hata ukiingia uko umepigwa pigwa, lakini pale unataka kufa tu ukakiri, umeingia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo ndio Mungu anabaki kuwa Mungu. Yaani mtu kawa mbaya, dakika moja ya mwisho akamkiri Yesu, unakaa naye mbinguni. Yaani ukikutana unaweza ukabisha. Unajua kuna wale watu wanaonuna. Unaweza kumwambia Mungu mistaki, narudi naenda jehanamu mimi. Kwa sababu ulimuona jamaa ambaye alikuwa mbaya, Hata historia yao kwenye makaburi waliisema mbaya. Alafu ndo unamkuta pale mwamba. Alafu wewe fanya mazuri ile dakika yako ya mwisho, mtendee mtu mbaya alafu usitubu, au msonye mkwe wako. Kuna uje, inawezekana umelazwa, umemwambia kuletee ndizi samaki, akaleta miogo chips, miogo vuruga. Kwa hiyo unakula afu kutoka, ndio maana nimwambia mtoto wangu asimuoe huyu mwanamke. Alafu mmemaliza kusema hivyo moyoni, ghafla mauti mfanya nini? Ukasahau kutubu. Ndugu yangu, utamshangaa uliyekuwa unadhani ni mbaya, yeye ndo anakuangalia na kuonea huruma. Biblia inasema huyu mwana wa nabii alikufa maskini. Alafu hakuna kitu kinauma, ni nabii alafu umekufa nini? Maskini. Baba, ninakataa nisiwe mchungaji nikafa maskini. Mama analia kwa Elisha sio kwamba ana uchungu na mume wake. Kwenye msiba kuna machozi mengi. By the way, misiba ya maskini wengi yana vilio kuliko misiba ya matajiri wengi. Uje mama akijua baba ameacha mali za watoto mpaka wajukuu, mama analia kidogo tu. Asante. Unakuja kumpa pole, akwambia asante. Ni mapenzi ya Mungu. Halalamiki wamemloga ama ndugu wamefanya nini? Ana uhakika watoto watasoma, wataishi vizuri, ndugu hawawezi kuja kuchukua hizo mali. Baba ameshaweka mambo yote nini? Sawa. Lakini misiba ya sisi, sisemi wa Afrika, mimi nazungumzia ninapotokea Tanzania. Mama anatoaga machozi sio kwamba anamkumbuka sana mume wake. Sio kweli. Sio kweli. Misiba mingi, machozi mengi, mama anawaza nikimaliza msiba nitaishije na hawa watoto? Alafu kuna wifi yangu mmoja ninamjua ni mtata na yule kakake, watachukua mali zote. Kama ni baba unanisikia au mama humu ndani, hakikisha unaweka mali vizuri kwa ajili ya watoto wako. Mungu akikuchukua mapema, akikuchukua mzee, weka utajiri mpaka kwa vizazi vyako. Watoto wakilia kaburini wanalia kwa sababu ni kweli wamemisi baba yao, lakini sio kwamba wanakukumbushia machungu wanayoishi, maisha wanayoishi. Ukienda makaburini ndio utajua watu wakienda wanasemaga kwamba kusafisha kaburi au kuweka nini, usikie watu wanavolia pale. Hawalii kwa sababu ya uwepo yule mtu, wanalia kwa sababu hakutengeneza maisha yao mapema ili waishi vizuri. Huyu mama the same anamfuata Elisha, analia sio kwa sababu amemisi mume wake. Sikiza, anasema hivi, mdai wa mume wangu amekuja. Kwa hiyo machozi yangu sio kwamba ninataka mume wangu afufuke, mume wangu aendelee kulala. Kwanza akija duniani ananiletea shida. Machozi yangu sina kitu. Biblia inasema mdai wa mume wake, sio mdai wake. Mume ameondoka ana upako, lakini ametuachia umaskini. Mume alikuwa na uwezo wa kuombea watu wakafunguliwa, lakini alikuwa hana uwezo wa kuwa tajiri. Mume alikuwa na uwezo wa kukemea mvua isinyeshe, lakini alishindwa kutengeneza fedha kwa maneno yake. Tumekuwa maskini. Alafu mama akimwangalia Elisha, mbona Elisha anaendesha gari zuri, Elisha anakaa vizuri, Elisha watoto wake wanasoma international school, Elisha mbona yeye wasaidizi wake wanaishi vibaya? Na hii ndio iko sana makanisani. Senior pastor anaishi vizuri, wasaidizi wake utawaonea huruma. Sijui kama mme experience kwenye makanisa tuliotoka. Yaani baba mchungaji kiongozi, watoto wanasoma shule anayolipa hata milioni 7, milioni 10, milioni 30. Lakini msaidizi wake ambaye ndiye anayekesha kuomba, ndiye anayeombea watu, ndiye anayewafungua watu, ndiye ambaye anawakansel watu, yani muda mwingi anayekaa kanisani, Maisha yake ni mabaya, hayana mfano kati ya mchungaji kiongozi na wachungaji ambao wako kwenye branches ama wachungaji ambao wako chini yake. Maisha yao hayafanani, hayafanani. The same to Elisha. Can you imagine? Elisha anaishi maisha mazuri, lakini mtoto wake anaishi maisha nini? Mabaya. Elisha ana uwezo wa kufanya vitu vyote, lakini ameshindwa kumsaidia mtoto wake aishi kama yeye. Hiyo roho tunaikataa katika kanisa letu kwa jina la Yesu. Na ikatae hata kwa wafanyakazi wenzako. Kama wewe ni boss kwenye ofisi, kama unaendesha range, hakikisha basi anayekufuata ambaye mmestruggle naye, sizungumzii mliowaajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mnaanzisha kampuni ni partners, lakini mmoja ana maisha mazuri, alafu kuna mwingine ana maisha mabaya. That is not the gospel. Kama mlichuma wote, hakikisheni mnafurahi wote. Ninampenda, kuna pastor mmoja yuko nchi fulani ya South Africa. Sio South Africa, nchi moja hapo ya South Africa. Zone ya South Africa. Yule jamaa alinunuaga renji kwa wachungaji wake wote, akawapa magari ya thamani, kwa sababu yeye anatembelea gari la nini? La thamani. Wote wamejengewa nyumba, wote wana. Ukimwona mchungaji msaidizi, maisha anayoishi standard ni sawa sawa na baba yake. Ni kwa sababu gani? Hataki hii aibu ya Elisha. Elisha, una mtoto wako, hadi Biblia inasema mwana wa Elisha. Lakini maisha anayoishi mtoto sio sawa sawa na maisha anayoishi nani? Baba. Ukiambiwa huyu ndio business partner wangu, hadi watu wanajiuliza, he? Ni kweli huyu business partner wako? Mbona mfanani? Yeye kaja na bajaji kwenye kikao, wewe umeingia na V8 kwenye kikao. Alafu unategemea akili yake sana kuliko akili yako. Haiendagi hivyo. The same baba na mama. Ujue baba na mama ni partners. Hello? Nazungumzia baba na mama waliooana. Kama mtu una mume wako na mke wako, muangalie vizuri. Baba anakuja na usafiri kanisani, mama anakuja na bodaboda. And then you call, this is my partner, my life partner. Hakunago partner wa namna hiyo. Partner, we grow together. We fight together. We benefit together. Ikitokea Mungu akanipa wachungaji katika kanisa hili, as I grow, the same na wao wa grow. Wasiwe na nguvu za kiroho tu, wawe na nguvu za kiuchumi pia. Wakimuona mtoto, mtoto aliflect maisha ya baba. Wasimuulize baba yake mbona ni tofauti. Unamkuta pastor anakuja na suti moja kila siku Jumapili kwa sababu hana suti nyingine ya kubadilisha. Lakini baba kila service, sio kila Jumapili. Kama ana service tatu, ana suti tatu, ana viatu pea tatu, hafu arudi. Lakini msaidizi wake analia. Hata akitoka pale anajisubiri washirika wote wameondoka, ndio yeye aangalie namna gani anaenda kupambana na daladala. Lakini baba ana gari la watoto wa kuja kanisani, ana gari la mama la kuja kanisani, alafu ana gari lake yeye na bodyguard wake. That is not the gospel. That is not the gospel. Utaisikia mbingu. Utaisikia mbingu. Huo sio upendo Mungu aliotuachia. Unapofanikiwa hakikisha watu wako ambao mlikuwa nao, mlianza nao, na wao wana picha ya kwako. Nazungumza kwa watu ambao mmeanza biashara na ulimchukua mtu ambaye labda wewe ni engineer, ukamchukua fundi wa kusimamia project zako. Na unajua kabisa fundi unamlipa kawaida. Usimwache. Kama yeye ndo anayekupa heshima ya kampuni yako kupata faida, hakikisha na yeye unamsogeza, anakuwa kama wewe. Nilitembelea hoteli moja Karatu, sitaki kuisema. Sasa yule mtu ambaye alinipeleka akawa, nadhani Karatu kuna hoteli nyingi za kitalii, si ndio eh? Afu tuna trip, si ndio? Ya kwenda Ngorongoro kama kanisa eh? Kuna watu wanasema, baba naye. Nilivyoingia kwenye ile hoteli ni nzuri sana.
Nikamuuliza yule guide ambaye nilikuwa naye. Kaambia siri ya huyu jamaa. Kwanza tunaenda akaanza kuonyesha hoteli zake karibia 4. Wakati tunaingia Karatu, kaambia unaona kule ile ni hoteli yake. Huyu mzee ameshakufa. Kule ana mashamba yake ya vitunguu. Ile pale tena hoteli yake. Alafu tunaenda kulala hoteli nyingine. Alafu akasema na hii hapa unayoiona ni hoteli ya meneja wake. Nikasema meneja wake ana hoteli ya namna hii? Akasema huyu mzee alianza na huyu meneja kuanzia akiwa hana kitu. Wakiwa ametengeneza loji yake ya kwanza, huyu meneja alikuwepo. Alikuwa ni mwaminifu kwake kwenye kila kitu. Mzee alipokuwa anakuwa, huyu jamaa ndiye aliyekuwa anatunza mali zake zote. Akamchukua, akamsomesha, akaenda mpaka Ulaya akasoma masuala ya marketing, akarudi akaanza kuexpand biashara ya bosi wake. Ikafika muda bosi akamwambia, sikiliza nikwambie mwanangu, umefanya mema kwangu, niambie unataka nikujengee hoteli ya namna gani na wewe uwe nayo. Kwa hiyo alimjengea, naye ana hoteli zake mbili ni za maana. Alafu siku asubuhi nakunywa chai pale, yule manager akaja, nikaa naongea naye. Alafu yule mtu anambia ndo huyu manager mwenyewe. Akasema wow, hadi baba amekufa lakini manager bado ameendelea kushika umeneja kwa hoteli zote za kitalii za yule mzee, na yeye pia na hoteli zake. Ukimwona manager utasema ndo mwenye hoteli na watoto wapo. The same boss alivyokuwa, alihakikisha mtu wake na yeye anasogea, anakuwa katika renki moja. Ubaya watu wetu wa chini tunawaumiza sana, ndio maana wanatuibia sana. Unataka upate milioni 10, yeye umpe 300,000, atakuibia tu. Mpe milioni 4. Unamwambia kuna milioni 6, chukua milioni 4, nibakie na 6. Hawezi kukuibia na atafanya kazi sana, kwa sababu akiamini mali yake ni mali yako. Ninakuombea roho ya uchoyo kwa jina la Yesu iondoke ndani yako. Usiwe mbinafsi kwa jina la Yesu. Na kama ukubali, ninaiwasha moto ndani yako. Hiyo roho iungue. Nataka nisikie sauti ya mabosi. Hiyo roho iungue. Wote hapa ni mabosi. Hebu mpe mwenzako 5. Mwambie tumepita. Andika why mama analia. Analia kwa sababu hii. Akiangalia maisha ya Elisha, akiangalia na maisha ya mume wake, ni vitu viwili tofauti. Wote wana nguvu za Mungu, lakini wote hawaishi maisha sawa. Mmoja ni tajiri sana, mmoja ni maskini sana. Mmoja ana nguvu za Mungu za kutoa mapepo sana. Hey. Hadi Elisha inawezekana akipata mtu ana jini mahaba haliombei. Anamwambia mtoto wake mliombee hilo. Lakini mmoja ana nguvu za Mungu, anajua kutumia nguvu za Mungu, lakini pia anajua kutafuta utajiri kwa kutumia nguvu za Mungu. Hapo ndipo tofauti yao ilipo. Mmoja anakesha sana kuomba, lakini akimaliza kukesha kuomba hafanyi kazi. Mmoja anakesha sana, alafu akimaliza anaishughulisha mikono yake, anashughulisha akili yake, anapata utajiri. Hawa watu unaweza ukawaona wote ni sawa, lakini katika ulimwengu wa roho sio sawa, na ulimwengu wa mwili na damu sio sawa. Kuna mmoja nguvu zake amezinyima nafasi zisiweze kuleta utajiri, lakini kuna mmoja nguvu zake amezipa nafasi zilete utajiri. Ndio maana leo nasema ni siku ya kuvisemesha. Tunasemesha vitu, hatuombei mapepo. Utasema utajiri nitakuwa nao, mashamba nitakuwa nayo. Tutavisemesha ambavyo hujawahi kuvisemesha ili vije kwenye maisha yako. Kwa sababu kama una nguvu ya kuomba Mungu akusamee, una nguvu pia kusema utajiri uje kwenye maisha yako. Kama alivyo baba, watoto nao wawe hivyo hivyo. Bibi yangu ananiambia, mwenye fedha aliyekuwa na mdai akaja kutaka hela yake. Hela yake. Maana yake huyu nabii sio kwamba alikuwa hapati fedha. Alikuwa anakupa, fikiria mpaka thamani ya deni lifikie watoto wangapi? Wawili. Uje kumtoa mtu dhamana sio mchezo. Yaani ukitaka kujua ni shida, nenda kakope kwa mtu afu mwambie bwana, mtoto wangu nisipoweza kulipa mwezi huu ni mtoto wako.
Ndio utaona shida ya thamani ya mwanadamu. Sasa Biblia inasema thamani ya deni alilokuwa anadaiwa ni thamani ya watoto wake. Manake huyu mzee hakukopa hela ndogo, alikopa hela nyingi. Swali la kujiuliza, hela amepeleka wapi? Alafu Biblia inasema mpaka amekuwa masikini, hana kitu nyumbani. Si mstari wa pili Elisha anamuuliza, una nini nyumbani? Anasema sina kitu ila chupa. Mungu ninaomba nisamehe. Unaulizwa una nini nyumbani? Sina kochi. Yaani maana yake wazee wa vikoba wamekuja wamelamba kochi. Wazee wa nini kausha damu, hao ndo wabaya hao. Wamekuja wameona carpet, wamelamba carpet. Wamelamba ambao mmechukuliwa jamani, nataka nisikie vitu vyenu mlichochukuliwa. Kwa sababu kausha damu kuna mmoja alinifuata nikasema hii noma. Anasema baba wanakausha kweli. Niko kwenye one on one kuna vingi sana. Yaani mtu anaongea anaambia baba wanakausha, damu yenyewe inapiga kelele. Anasema umenunua TV, wale jamaa hawaangalii, wanabeba vyote. Mwanaume ni nabii, amefilisiwa mpaka amebaki na chupa kama hii. Alafu hii chupa sio kwamba ina mafuta, hakuna kitu humu, yamebaki matone matone tu. Alafu ni mwana wa nabii anaitwa Elisha, anatembea na nguvu za Mungu, tajiri. Alafu mtu amefilisiwa vyote. Swali la kujiuliza, hizi fedha alikuwa anapeleka wapi? Ngoja nikwambie, fedha ina kanuni yake. Andika, fedha ina kanuni yake. Wapendwa, leo nisikilize, usikope pesa kwa matumizi yako ya kawaida. Usikope pesa ukaenda kununua gari. Najua mmenunua gari za mikopo. Utakuwa kama huyu nabii. Una nguvu za Mungu lakini huna kanuni za pesa. Usikope pesa kwa ajili ya kumlipia mtoto ada. Narudia tena. Usikope pesa kwa ajili ya kutaka kujenga. Leo nitaongea. Naijua kanuni ya pesa. Usikope pesa kwa sababu unataka kwenda saluni kusuka nywele na kununua nguo nzuri na kununua kiatu kizuri. Usikope pesa kwa matumizi hayo. Pesa haina mwenyewe. Pesa ni mzunguko. Ukiona pesa imestaki kwako, ujue umaskini umeanza kuja kwako. Narudia tena. Ukiona pesa haizunguki kwako, ila imestaki kwako, ujue umasikini umeanza kukufuatilia. Kwa sababu pesa ni hivi pesa. Kuna mtu ana kisembe hapa, nimemsema lazima. Moto yuko wapi? Hayupo. Azamo yupo. Pesa ni utambulisho wa thamani uliokuwa nao. Si kama naeleweka? Yaani pesa ina ni kipimo cha thamani ya kitu ulichokuwa nacho. Ndio maana zamani tukisoma historia watu walikuwa hawana pesa ila wanabadilishana vitu kutokana na thamani, si ndio? Kama mimi nina ng'ombe, ninataka unga, inatakiwa uniletee unga wenye thamani ya yule ng'ombe ili nikupe ng'ombe unipe nini? Unga. Kwa muda mwingine ikatokea unanipa kitu ambacho sikihitaji kukitumia. Ndio maana ikaja pesa kwamba usinipe kile kitu ila nipe kitu chenye value, chenye thamani na kile kitu ambacho nikikipokea na mimi siku nikihitaji kitu ni rahisi kwenda kufanya mabadilishano, exchange. Kwa hiyo pesa ililetwa ili kurahisisha biashara kati ya mtu na mtu. Ukiona pesa kwako haizunguki, haiji, umaskini umeanza kufuatilia. Huyu mzee alipata pesa, lakini alipopata pesa hakutumia kanuni za pesa. Alipata pesa kwa ajili ya kula kwa sababu alikuwa hana chakula. Alipata pesa kwa ajili ya kusomesha watoto.
Alipata pesa kwa ajili ya kujenga nyumba ya kuishi yeye na mke wake. Alipata pesa akanunua gari. Alipata pesa akawanunulia nguo watoto Christmas na Pasaka. Alipata pesa akanunua ng'ombe, sio wa kutoa maziwa. Ng'ombe achinjwe wale yeye na kijiji kizima, ijulikane kwamba alitoa nyama kijiji kizima. Sikiza, wengi tunaingia kwenye umaskini sio kwa sababu pesa zijaje kwenye mifuko yetu. Pesa zilikuja lakini tulishindwa kujua kuzitumia pesa. Wote hapa tukiuliza, pesa ilipita katika mkono wako. Uongo kweli? Lakini ulinunua vitu ambavyo ni liability. Andika liability. Kwa Kiswahili tunasemaje? Liability ni kwa Kiswahili? Nikumbusheni basi. Kitu ambacho kinakuletea gharama. Liability. Ni kitu ambacho kinakuletea, yani kinakuletea hasara. Hakikuletei faida. Kwa mfano, ngoja nikwambie. Kuna mtu nilikuwa namwambia, ni ndugu yangu, nikamwambia hivi, anakuja ananikopa hela ili akalipe ada za watoto. Nikamwambia watoto wako wako form ngapi? Akasema wako darasa la pili. Unasomesha shule, analipa jumla watoto wake watatu milioni 6. Nikamwambia toa hao watoto katika hiyo shule, kwa sababu that is a liability. Rudisha katika shule za serikali. Wao watoto utalipia 20,000, watasoma na mwisho wa siku watapata cheti. Kama hali yako bado sio nzuri, waache wasome hadi form 4 shule za kata. Watapata cheti cha nini? Cha form 4. Kazini hawaulizi umesoma shule gani, ila wanaangalia uwezo wa mtoto kichwani. Usijinyime kutaka kuishi maisha ambayo sio maisha yako. Hiyo milioni 6 ungepewa, ningekupa, ungekuwa una kitu cha kufanya, ungefungua duka ukajaza vitu. Baada ya miaka miwili ungekuwa na uwezo wa kutengeneza milioni 10, ukawatoa watoto wako kata, ukawapeleka shule za maana. Sio sisemi kwamba shule za kata sio za maana, shule za standard za watu, sababu wanaweza wakakikata hiki nikatafutwa. Shule za kata ni nzuri, lakini nimesema kata, si hata shule za private kata, Si kata katika kata. Najihami. Baada hapa nashangaa defender iko pale, tuna maongezi naye pastor. Ehe, thibitisha shule za kata sasa. Kuna jina wanaziita, si ndio Kayumba eh? Nitumie shule za Kayumba. Sikiza. Usije, narudia tena. Usikope hela kwa sababu mtoto wako afanane na mtoto wa kaka yako anasoma international school. Unajiingiza kwenye umaskini ambao hautataka kutoka. Kila mwaka utakuwa unakopa milioni 6 wakati mshahara wako ni 585,000. Hujakatwa NSSF, hujakatwa bima, hujakatwa kodi, loan board, hujakatwa loan board. Unarudi nyumbani na 221,000. Alafu unataka kumsomesha watoto wako shule ya milioni ngapi? Milioni 2. Mpendwa, usiishi hayo maisha. Sisi sote hapa tumesoma Kayumba, si ndio? Hatujasoma Kayumba. Tuna maisha, tuna maisha. Kwa nini tunataka ujilazimishe? Huna huo uwezo. Sikiza, ishi kutokana na standard yako. Unanielewa? Mungu hajakupa uwezo wa kununua gari na kulifuel na kuliservice, usilinunue gari. Na kushauri ufanye nini? Acha. Panda bajaji, panda daladala, utalala kwa amani, usingizi mzuri. Chukua hela milioni 13, 15 ambayo unataka kununua gari, nenda kakope na kushauri. Wekeza kwenye biashara yako unayofanya ikuletee faida. Usitake kuishi sasa hivi vizuri alafu baadaye uishi umaskini. Ni bora uishi katika umaskini sasa hivi, lakini baadaye vizazi vyako watasema baba hajatuachia chupa ya mafuta, ila baba alituachia viwanja na viwanja katika maisha yetu. Na kufundisha kanuni za utajiri kibibilia. Point ya pili, usikope kwa ajili ya kujenga nyumba ya kuishi wewe. Na hii ni ngumu kumeza, ila leo utameza. Usikope hela ukaenda kujenga nyumba ya vyumba vitatu, chumba kimoja anakaa dada, na dada halipi kodi, ila unamlipa mwisho wa mwezi. Dada huyo anakufanyia kazi za nyumbani, Na anakaa bure kwako, umemjengea chumba. Unajengea watoto wako wawili chumba. Unajenga chumba kingine wewe na mume wako na chumba cha wageni na sebule kwa hela ya mkopo. Ile hela hairudi. Alafu hauna chanzo kingine cha kurudisha ile fedha. Siku kazi umesimamishwa, umefukuzwa, wenye hela yao watakuja kuchukua nyumba yako. Si ndio? Sikiza, kopa hela, jenga nyumba ya wapangaji. Jenga apartment za wapangaji kama hujafika uwezo wa kujenga nyumba yako. Halo? Kama huko hapa Dodoma, Dodoma kuna wageni wengi kila mwezi, kila siku. Hivi unajua Dodoma lodge zinajaa, guest zinajaa, hoteli zinajaa, apartment zinajaa. Sikiza, kuna nyumba hapa zinapangishwa 300,000. Kakae nyumba ya 300,000. Kakope milioni 100 au milioni 50. Tengeneza apartment 3 ama 2 ambazo utaanza kupata fedha kila itwapo leo. 300,000 unayolipa kwa mwezi kwenye nyumba ya kupanga utakuwa unaipata ndani ya wiki moja. Alafu wiki 4 zote ni hela yako ya faida ambayo itakutengenezea kuwa tajiri. Kuliko unajenga nyumba ya milioni 200, umewekeza 200 chini, alafu unapata tu heshima kwa wazazi wako kwamba mwanangu mjini amejenga. Then watu wakishasema umejenga, wanakuletea faida. Upate jina ofisini kwamba umejenga nyumba, then watu baada ya kujenga nyumba wanakupa hela. Hiyo milioni 200 light ungejua, ungejenga vinyumba vidogo vidogo vitano vya milioni 50 50, vinne. Vingekuwa vinakutengenezea faida. Baada ya miaka 6 hadi 10, hela yako milioni 200 ingerudi, alafu bado una faida ya watoto wako na vizazi vyako. Hata ukifa, mama halii kwa sababu umemwachia umaskini. Mama analia kwa furaha kwamba baba alikuwa na akili, amenijengea nyumba 4. Tusiwape shida hawa wamama kwenye misiba. Tuache mtu anakuja, mtu ndo analia afu anamwambia usilie. Yaani anambembeleza, usilie. I'm okay, financially I'm okay. Nendeni kwenye misiba ya matajiri afu mama naye anampunga. Haliagi sana. Afu analiaga kidogo kwa sababu ana poda, ana makeup. Analiaga hivi. Mwenye nini? Mwenye mzigo hawatoagi machozi sana. Anajua tu baba aliniambia ataondoka. Tukaweka mambo yetu sawa. Na aliniambia mke wangu nitakufa, lakini utaishi vizuri. Kwa hiyo kama kulia, alishalia kipindi mume wake anamwambia atakufa. Kwenye msiba nyendo mje kumsababisha alie. Analia ili asionekane kwamba da huyu mama naye mbona ali? Analia tu. Wewe afanya na kufariji, usilie. You don't know. This man was a great man. Ameniachia utajiri. Mimi na watoto wangu na wajukuu zetu tutaishi vizuri. Usikope hela kwa kutaka kupendeza kuja kanisani umevaa vizuri. Hello? Kuna watu vikoba vinapiga kelele na nyinyi kwa sababu unataka kila Jumapili ubadilishe gauni. Kila Jumapili ubadilishe suti. Ndugu yangu utakufa maskini. Ninakwambia kabisa kama mtumishi wa Bwana, utakufa maskini. Vaa nguo yako ile ile, lakini umenunua shilingi 500 ama 5,000 au 6,000, lakini ni ya kwako, hujakopa. Chukua mkopo ambao unaweza kuchukua vikoba kama ni 200,000, 300,000. Kuna biashara ya 300,000 unaweza ukaanza kufanya. Na baada ya muda hiyo 300,000 itakuzalishia, utakuwa una uwezo wa kuvaa kama wenzako wanavyovaa kanisani. Hakikisha hela yoyote unayochukua haikai kwako, inakaa katika mzunguko wako. Sijui kama naeleweka. Usichukue fedha ikakaa kwako, ikastaki kwako. Iruhusu fedha ipite kwenye mzunguko. Unachukua unawekeza, umeiweka kwenye mzunguko. Ile mzunguko unakurudia tena. Unachukua unawekeza, inazunguka inakurudia tena. Unachukua unawekeza, isisimame kwako, utakuwa maskini. Mama anamwangalia Elisha. Elisha anaishi maisha mazuri kwa sababu Elisha anajua namna kuipata fedha. Lakini mtumishi alifundishwa kuombea mapepo, kukemea majini mahaba, kutoa uchawi wa kuzindika, uchawi wa kupakwa, lakini hakufundishwa namna ya kutengeneza utajiri kupitia upako wake. Na niko hivi, kanisa hili nitakuombea, Tutajazwa Roho Mtakatifu na nitakuombea mbinu za kuwa tajiri kimaombi, kiroho. Kadri kanisa linavyoongezeka na wewe mfukoni kwako kuongezeke. Sio tuongezeke kiroho, tunaomba mpaka tunapasua anga, lakini tukitoka viatu vimekaa hivi. Hapana, tukae wote tusogee. Kuna mtu amecheka kwa nguvu. Tuendelee. Hapo hapo. Biblia inasema huyu baba alikuwa na mke na watoto. Sasa angalia, ukimfuata mama mtumishi ana uwezo wa kukuombea, ana mbinu za kucheza na shetani mpaka shetani akatoka ndani yako. Lakini mama hajui mbinu yote ya biashara. Baba kwa sababu hana mbinu za kujua utajiri, hajawarithisha watoto wake namna ya wao kuwa matajiri. Amewarithisha watoto wake namna ya kuomba tu na kuona. Watoto nao ni manabii, wanafunguka macho. Mama naye ni nabii, lakini hawana uwezo wa kuwa matajiri. Hawa watoto ni rahisi kila msichana wakimfuata kusema tunataka kukua, wasichana wanakataa. Sio kwamba sio mahandsome, lakini wasichana wakiangalia maisha yao wanasema wameshakuwa vijana wakubwa lakini hawatoki kwa mama yao. Ni kwa sababu gani? Watoto hawana namna nyingine ya kuishi. Hawana uwezo wa kutengeneza fedha. Sio kama wazazi mshakutana na watoto wa namna hiyo. Mpaka mtoto unamtimua na nini lile forklift nyumbani, lakini anazunguka anarudi tena. Anasema baba, I can't go and stay alone. Afu wa mama msio mnazoesha watoto. Mama akionaga hizo, mwache huyu ni mtoto wangu. Tunawalemaza. Mtoto akifika miaka 18 anza kumfundisha namna ya kutoka nyumbani. Miaka 20, 25 asirudi. Mpangishie chumba, mkodishie miezi 6, mwambie baada hapo tafuta hela yako akue. Ukikumbatia watoto watakuletea aibu kwenye maisha yako. Mtoto ana miaka 35, 40 bado hataki kutoka kwa mama. Kisa mama ana gorofa, baba ana kila kitu, anaviona vya kwake, sio vya kwako. Mama yako naye au baba yako asingetoka kwa baba yake na wewe ungezaliwa kwa bibi yako. Toka! Nyosha mkono kama una miaka chini ya 20. Kama una miaka chini ya 20. Una miaka 4 tu kikanuni kwenye kanisa hili utoke kwa baba yako. Ikifika 24 toka. Daudi wakati wa umri wako alikuwa anatafutwa kuuawa na Sauli. Daudi umri wako anatafutwa kuuawa. Yaani ameshakuwa mfalme anayetishia, anatafutwa kuuawa. Alipofika miaka 30 ni mfalme wa nchi, lakini miaka zaidi ya 17 anatafutwa. 13 anatafutwa. Sasa wewe 19, ikifika 24 ndugu yangu hujatoka, huo unaenda kumuomba baba, ninaomba mwezi huu nikae kwako. Unaandika na barua, barua ya maombi ya kukaa kwako. Baba nihifadhi kwa sababu sina cha kufanya, ninaomba nikae miezi 3. Alafu nakabidhi. Baba naye anakujibu, mwanangu nimekupa grace period ya miezi 3 wakati unajitafuta. Miezi 3 kisha peleka tena ombi, usiseme kwako. Pale sio kwako. Sikiza, kama unataka kukaa kwa wazazi wako, hakikisha una kitu cha kufanya. Kama kuna magari pale kwenu, mwambie baba nitakuwa ninaosha magari. Unanilipa kwa mwezi, lakini usinilipe, kile chumba kitakuwa cha kwangu. Mshahara wangu ni kukaa katika hii nyumba, lakini nitaosha magari yako. Kama ana bustani, mwambie baba nitalinda hii bustani, mshahara wangu mimi ni kukaa kwako na kula kwako, utakuwa unanilipa. Sawa? Unaingia agreement ili uishughulishe nini? Akili. Tuna vijana wazembe kwenye hili taifa ni kwa sababu ya mali za wazazi wao. Hawa ndio baba akiondoka hawawezi kusimamia miradi ya baba zao. Miradi yote inakufa, wanafilisi mali kwa sababu hawajui kuzungusha fedha, wanajua kutafuna fedha. Hawa watoto wa huyu nabii, wa kila mwanamke akaenda kupropose, wakimwangalia una nini? Tuna chupa ya baba ametuachia mafuta. Ha. Nyumba tunakaa kwa mama. Ha, ha. Alafu anasema lakini pia naomba nikuambie kitu ambacho simwambiagi kila mtu. Mama asipolipa deni na mimi naondolewa kama mtumwa, kwa hiyo na wewe utakuwa mtumwa. Ah! Mwanamke anasema siwezi kuingia kwa huyu jamaa hata kama nampenda. Sikiza, wanawake wakija kwetu wana hivi, wana upendo, lakini wanaangalia nini? Wanangu wa kike, mwanaume asikuvutie kwa jinsi alivyo. Mwanaume akuvutie kwa vitu viwili: muonekano sawa, nakubaliana, upendo sawa, angalia utajiri. Ana mipango ya utajiri.
Anawezekana sasa hivi hana fedha, lakini maneno yake yataleta fedha. Mwambie okay, miaka 5 tukishakuwa na watoto wawili, mipango yako ni nini? Atakwambia sasa hivi ninasoma, nikimaliza kuna kitu hiki ambacho mimi ni mtaalamu. Nitafungua hiki. Nikifungua hiki nitafanya marketing kiasi hiki. Hiki tutaanza kupata fedha, tutaongezeka. Baada ya muda tutakuwa tuna kampuni yetu. Alafu wewe utakuwa ndio CEO wa ile kampuni. Unajiona kwamba na mimi nipo kwenye mipango yake. Usitoke hapo mwanangu. Hapo ng'ang'ania. Lakini unamwambia ehe, una nini? Anasema baba ana nyumba. Alafu ile nyumba baba amesema atatupa urithi. Ehe. Kwenu mko wangapi? Tuko 6. Alafu una nyumba ya urithi. Na mimi nikakaa kwenye nyumba ya urithi. Unafanya shughuli gani? Baba kila mwezi ananipaga 800,000, kwa hiyo tunaweza kuishi. Kataa. Kimbia hiyo nyumba. Tafuta mwanaume ambaye ana mipango, anakuwazia miaka 20 mbele, 10 mbele, watoto mtakaowazaa wasizaliwe katika nyumba ya babu, wazaliwe katika nyumba yako. Ujue namna ya kutengeneza urithi kwa watoto wako. Otherwise utarithisha watoto wako chupa ya mafuta kama huyu mama. Mama anaulizwa na Elisha, una nini? Nina chupa ya mafuta. Hadi Elisha machozi nadhani alimtoka. Ha! Mbona huyu mtoto ananitia aibu kiasi hiki? Mbona si, kwa sababu ana watoto wengi inawezekana kuwa maskini kwa sababu ya wingi hamjui. Anaambia huyu ni mtoto wako, ni mtoto wangu. Kafa katika huu maskini. Ha, huyu sio mtoto wangu bwana. Mbona mimi ni tajiri? Hello? Utajiri unaingia. Sikiza vitu vinne. Usikope hela kwa ajili ya nini? Cha kwanza. Ya pili, usikope hela kwa ajili ya nini? Kununua gari. Ya tatu, usikope hela kwa ajili ya nini? Kulipia watoto ada. Ya nne, usikope hela kwa ajili ya nini? Kuvaa. Ila kopa kwa ajili ya kutengeneza apartment. Kopa kwa ajili ya biashara kutanua. Kopa kwa ajili ukinunua gari lifanye Uber, liwe linakuingizia 20,000 30 kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Chukua fedha kwa sababu ya kuleta kitu chenye mzunguko. Usichukue hela ambayo kwako utafanyia vitu luxury. Bwana Yesu asifiwe. Am I speaking to someone? Am I preaching? Inazama. Twende mstari wa pili. Alafu kwa nini muda unakimbiaga hivi? Yaani tuko kwenye mstari mmoja. Mnaniruhusu niongeze nusu saa tu? Ikifika hata lisaa? Kuna watu wamenuna. Kuna watu jana wamemaliza kusaini mkopo na ingia afu wameshaagiza gari. Wanatolewa macho. Mstari wa pili. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Piga mstari, nikufanyie nini? Alafu akaendelea, niambie. Hey. Yaani nikufanyie nini? Akaweka pause. Alafu akamwambia, hebu niambie, una kitu gani nyumbani? Maswali mangapi hayo? Halo, maswali mangapi hayo? Sasa zile simu zimeanza. Tuzime simu jamani. Anamuuliza hivi, nikufanyie nini? Manake ninataka niamini Elisha alikuwa na mwana lakini alikuwa hamjui mwana. Kwa sababu angekuwa anamjua mwana ili haya maswali mawili asingemwambia. Hivi ni kweli wewe una mtoto wako afu hujui nyumbani kwake ana nini? Hujui uwezo wa mtoto wako. Ndio maana usikubali kuwa mtoto kama baba hakutambui. Narudia, nazungumzia mtoto wa kiroho. Ukijiita mimi ni baba yako, alafu baba yako sijui unafanya nini, unaishije, mimi sio baba yako. Natakiwa nijue uwezo wako, natakiwa nijue unaishije ishije. Nisikusaidie tu kwenye maombi. Muda mwingine sio maombi, natakiwa nikushike mkono, nikusogeze sehemu. Elisha anamuuliza mama, okay, unataka nikufanyie nini? Maana yake anamwambia hivi, what is your qualification? Una kitu gani kichwani mama? Hivi nikikushika mkono nikupeleke kwa huyu tajiri, una uwezo wa kuleta wazo la biashara?
Okay, umesoma mpaka wapi basi nichukue vyeti vyako nivipeleke ofisi fulani. Mama anasema mimi sijasoma. Nimeishia ehe. Yes, Biblia nyingine inasema nitawezaje kukusaidia? Unajua hadi mtu anasema nitawezaje, maana kuna uwezo anautaka ndani yako. Siwezi kukusaidia kama sioni kitu ambacho kinatakiwa kisababishe nikusaidie. Manake Elisha anamwambia, mama, unauza vitumbua? Siuzi. Unauza vitenge? Siuzi. Una nyumba ya kupangisha nikuletea wateja? Sina. Mama, unafanyaga mapambo? Sifanyi. Unapika mama ntilie? Sipiki. Okay. Mama, ulienda VETA? Sijaenda. Okay. Unaweza kunyanyua tofali? Tofali zito sana. Okay. Mchanga unaweza kunyanyua? Siwezi kunyanyua mchanga. Sasa Elisha anasema, huyu mama nimsaidie hivi, nitamsaidiaje? Hana kitu, lakini sio kitu nyumbani, kichwani hana kitu. Wapendwa, usikubali kuwa wewe kama wewe. Kubali kuwa una kitu ambacho mtu akija kukuuliza uwezo wako unaweza ukamwambia. Mwambie mtu sina elimu, lakini ukiniweka dukani ninajua namna ya kuuza duka. Jaribu kuniweka dukani uone, wateja wataondoka. Sina kitu, lakini nina uwezo wa kufanya usafi. Ukinipa sehemu chafu itang'aa kama kioo. Unaweza ukajiangalia, usinunue kioo boss, ukawa unajiangalia hivi unajilemba kwenye sakafu. Huwezi. Mwambie nina uwezo wa kushawishi boss. Yaani hata kama una mtoto wako wa kiume, kuna dada anamtaka ameshindwa, nipelekee mimi. Hiyo nyumba tutaoa. Una uwezo gani? Kuna watu mjini wanaishi kwa sababu ya maneno, si mnajua? Wanaitwaga majina yao, naambiwa yanaanza na WA. WC. Yanaanza na CA. Kumbe mnajua, nimekumbushwa. Hawana kitu kingine wale. Hawana elimu wengine. Wana nini? Ukiulizwa una nini? Wale jamaa kwenye kampeni usiwaweke. Wana uwezo wa kusababisha ukawa rais wale. Kwa sababu wana uwezo wa kufanya nini? Wakushawishi. Wewe una nini? Elisha anamwambia, hapa sihitaji maombi, ninajua una macho ya kuona. Ngojeni, maombi kuna muda yake yanafika. Alafu kuna mambo yanaitakia hapa duniani. Okay, baada ya kuona una nini? Elisha anamwambia sitaki maombi, usiniambie unaweza kuomba sana, sitaki. Usiniambie unaweza kufunga sana, sitaki. Usiniambie unaweza kutabiri, sitaki. Jamani, kuna mtu pale. Kaka ingia, kuna kiti kile pale nyuma. Jamani, wiki ijayo inabidi tubomoe hapa, tuweke tenti kule. Basi tuendelee na somo basi. Watu wana upendo uliopitiliza. Dennis, nifungulie maji. Anauliza, una nini? Unikufanyie nini? Una uwezo gani? Sio kama mimi sije nikakuuliza, ehe, unataka nikufanyie nini? Mwambie baba, nataka tufunge tatu kavu. Nitakwambia kafunge peke yako, mimi sifungi. Baada ya swali la kwanza, Elisha akajump kwenye swali la ngapi? Maana yake Elisha alikosa majibu ya swali la kwanza. Sio kama umeona. Elisha angekuwa satisfied, angetosheka na majibu ya swali la kwanza, ilikuwa haina haja kwenda swali la ngapi? La pili. Huyo unaingia kwenye interview, what's your name? My name is Emmanuel Mgaya. Okay, they jump into another question. Kwa hiyo swali la kwanza inawezekana mtu amekuwa satisfied ama hajawa satisfied. Swali la kwanza. Afu Elisha alikasirika. Biblia haijaandika tu. Sema mpaka sema okay. Hapa ile niambie maana okay. Nyumbani una nini sasa? Manake kitu gani mume wako ameacha ili tujue namna ya kufanya? Ameacha apartment? Hana. Ameacha viwanja? Hana. Ameacha nini? Watoto wawili tu kaniachia. Kisha ambe we mama, mimi nazungumzia watoto hapa. Nazungumzia kitu.
Ameacha nini? Una nini nyumbani? Mama akipiga mahesabu anaona hamna kitu. Hey. Hadi madirisha wameng'oa juzi. Fikiria mpaka kitanda. Uje mpaka amesema chupa, maana mpaka kitanda afanye nini? Hana. Sababu kitanda kina thamani kuliko chupa, si ndio? Kwa hiyo hawa watoto walikuwa wanalala chini. Alafu na watoto wa nabii, watoto wa lokole. I refuse that spirit in the mighty name of Jesus. Nilienda kwenye msiba mmoja, na uzuri ninaongea hivi muhusika hayupo, labda angalia online. Kwa niko huru kuongea. Nilipoenda kwenye ule msiba nikashiriki kwenye kugawana mali kwenye ule msiba. Na mimi nikamwambia pastor, na wewe bwana uje hapa kwa sababu wewe ni pastor. Uwepo, nikawepo. Sasa vikaanza kutolewa vitu vya urithi vya ule baba. Wakaanza mashamba hana, kila kitu hana. Ikafika mwisho sasa wakafungua begi la nguo. Wanasema suruali hii ya mtoto mkubwa. Nikaa naziangalia hizo suruali, Mungu wangu. Hadi gloves za pikipiki zimechanika, mtu anarithishwa. Nikasema you don't know unachomrithisha wao watoto. Unaurithisha umaskini kwao. Mashati yamechanika chanika. Eti anasema ili shati lake atapewa kaka mkubwa. Wakamaliza wakasema na nini, ana vigoda. Wakasema kigoda kimoja cha mtoto mkubwa, kigoda kimoja cha mtoto mdogo. Sasa niko kwa watu ugenini. Yaani ndani kuna unajua kuchefuka eh? Nasema guys, hivyo vitu hebu viondoeni. Vitawasaidia nini hawa watoto viweze kusababisha utajiri kwenye maisha yao? Wapendwa, usirithishe nguo zako, hazitawasaidia kitu. Hivi kwa mfano, nguo ya Dennis hapa anamrithisha mtoto wake wa miaka 3. Ni ya nini sasa? Yule mtoto ataenda kupunguza kiuno? Yaani wapendwa, hemu hii aibu basi nione kama mwezi, fanyeni kwa ajili yangu pastor wenu. Hemu nunueni maeneo, mashamba, manini, katia hati. Alafu siku ya urithi aseme kuna shamba la eka 100, watoto watagawana eka 20 20. Linaleta maana kuliko warithi soksi zako. Soksi za mtoto wa baba wewe, alafu hazijafuliwa, zinamfaa nini huyu mtoto? Kwenye misiba kuna aibu. Hivi nani ashakutana na situation kama kwangu mimi? Nyosha tu mkono. Wapo. Kwenye urithi, kugawa urithi kuna vituko. Hadi unatamani uzibe macho. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu isitokee kwako. Wakisema tunarithi, unatoa mikufu ya dhahabu inakuja pale. Mama, kuna mikufu umeiacha, bangili za maana. Kuna funguo za gari 5 zinawekwa mezani. Nasema mtoto mkubwa atachukua lile range la babake nyeupe, alafu atachukua mikufu miwili ya mamake ya dhahabu. Ikipimwa mtoto akaenda kuuza milioni 6, milioni 7. Nunua vitu vya maana, ukifa vinaachia urithi watoto wako. I refuse that spirit in the mighty name of Jesus. Kama ninavyoikataa mimi na wewe ikatae. Usiyeitikia kuna jambo linaendelea kwako. Na inabidi baada ya ibada unione. Labda nikuombee. Akaenda swali la pili Elisha. Akasema hivi. Una kitu gani? I want something physical, not spiritual. Ninahitaji kitu kinachoshikika. Una nini mama nyumbani? Mama akasema hivi, mimi mjakazi wako. Anaanza kujitetea. Mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani. Mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani. Yaani anamrushia dongo mume wake. Mtoto wako hajaacha kitu. Sasa mimi mama nafanya nini? Wakati mimi ananiambia nisisome, nisifanye kazi, nisifanye biashara, yeye atalisha familia. Unategemea mimi na nini? Sikiza, kama kuna mama yote ni mama wa nyumbani, usikubali uishi jinsi ulivyo kwa sababu mume wako amekwambia usifanye kitu. Akitangulia huyo mume, utaanza kufanya kitu uzeeni. Afu itakuwa aibu. Mnanisikia mabinti ambao mna miaka chini ya 40, mna miaka chini ya 50?
Bado umri wako unaweza ukafanya kazi. Usikubali kukaa nyumbani bila kazi. Shona hata masweta, uza. Tengeneza hata karanga, uza. Uwe una hela yako kila mwisho wa mwezi, sio hela ya mume wako. Utakuja kunikumbuka siku moja baada ya mume labda amechukuliwa mapema. Alikuwa anakulipa mshahara wa 300,000 kwa sababu ya kukaa nyumbani, hiyo 300,000 haipo. Tafuta kitu cha kutengeneza 300,000 yako. Utakuwa kama huyu mama. Maana Elisha anamwambia hamfanyi chochote. Wanasema hatufanyi chochote. Baba alikuwa ndio provider wa nyumbani wa kila kitu. Inabidi mzigo Elisha ubebe tu, hana jinsi. Mama akasema hivi, nina ila chupa nina chupa ya mafuta. Sina kingine ila nina chupa ya mafuta. Vitu vyote huyu jamaa amemaliza kwenye kulipa madeni. Nimebakiwa na chupa ya mafuta. Nimebakiwa na chupa ya mafuta. Swala la kujiuliza, kama unadhani maombi yanaweza tu peke yake akakuletea utajiri, mama alishindwa kuomba utajiri uje? Mama alishindwa kutabiria utajiri uje? Kwa nini Elisha anamuuliza vitu? Anasema kitu. Sitaki maombi, nataka kitu. Manake maombi, utajiri wowote unaotaka kwenye maisha yako lazima ufanyie kazi. Sio kuomba peke yake. Na ndio maana mimi naogopaga sana nikipita sehemu nikakuta tangazo limeandikwa njoo kanisani kwetu ili uweze kuwa tajiri, uweze kuendesha gari. Alafu makanisa mengi ambayo yanaandikaga njoo upate vitu ndio makanisa maskini. Sio kama mnaonaga? Alafu makanisa sioandika hivyo vitu ndio makanisa matajiri. Sio kama mnaonaga? Yaani unakuta kanisa ni banda la mabati hivi. Ama hali, yani liko tu, unaambia njoo ili uweze kupata, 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 kupata. Hey, jamani, Yesu hakuja duniani ili tupate. Yesu hakuja kutoa hela. Yesu alikuja kutupa uzima wa milele. Alafu atupe nguvu za kupata nini? Utajiri. Tupate nguvu tukafanye kazi tupate utajiri. Ingekuwa Yesu ametoa hela, angekuwa na wanafunzi zaidi ya milioni 1. Alikuwa na wanafunzi 12 tu. Tu. Peke yake. Kwa sababu alikuwa anajua principle za kupata hela. Kuna sehemu alikuwa na karamu akawa hana hela. Akawaambia wanafunzi wake, nendeni baharini, si ndio? Kafanyeni kazi. Yule samaki wa kwanza mtakaye mvua, angalieni ndani mtakuta nini? Shekeli. Anawaambia fanya kazi utapata pesa. Sio swala la maombi. Una apply maombi huku unafanya kazi. Usi apply maombi afu umekaa, haviji. Haviji. Fanya maombi, fanya kazi. Elisha anamwambia mama, una nini nyumbani? Una nini nyumbani? Mama akasema, nina chupa ya mafuta peke yake. Ninataka tu change kidogo. Kuna sehemu nataka tuingie. Elisha maana yake angeambiwa ana coach, angetafuta namna ya kusababisha coach ililete fedha. Angeambiwa kuna viatu, angesababisha viatu vilete pesa. Angesema kuna shamba, angesababisha shamba lilete pesa. Angesema kuna gari, angesababisha gari lilete pesa. Maana yake Elisha alikuwa ana nguvu ya kusababisha chochote alichokuwa nacho mama kiweze kubadilisha kuwa pesa. Kilichokuwa kinamisi kwa mama ni ufahamu, lakini sio kitu alichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Elisha hakumpa kitu chochote. Alimpa neno lenye mamlaka ya kubadilisha alichokuwa nacho kiwe pesa. Elisha ana reveal kwamba maombi yale yale ambayo ulikuwa unaomba kuwaombea watu, nina uwezo wa kuyabadilisha maombi yale yale yaanze kukuletea fedha kwenye maisha yako.
Upako ule ule ambao mlikuwa mnatembea nao wewe na mume wako, laiti ningekutana na ninyi mapema, ningewafundisha upako huo huo kuutumia muanze kuleta fedha kwenye vitu ambavyo mnavyo. Kwa hiyo swala sio kitu, swala ni ufahamu wa kiroho, kujua namna ya kuomba, kukiombea kitu ulichokuwa nacho kibadilike, kianze kukuletea fedha kwenye maisha yako. Mwangalie, mama anasema nina chupa ndogo ya mafuta, ndogo sana. Elisha anamwambia, you don't know what you are saying. That is enough for me. I can make something from nothing. I can make something from nothing. Kutokea kwenye kitu ambacho wewe unakidhani ni kidogo. Wewe unaiona ni chupa, kwangu mimi sio chupa. Kuna upako nikiweka ndani ya chupa hii inaweza ikaanza kubadilisha maisha yako. Kuna nguvu nikiweka ndani ya chupa hii inaanza kukubadilishia muonekano wako. Kuna neno leo nikilitamkia kwenye kazi yako ile ile, ndicho kitu ambacho unacho, utaanza kuexperience ongezeko ambalo hujawahi kuonana nalo. Kuna kitu unacho kidogo. Leo ninazungumza na watu ambao wana vitu kwao, havijalishi ni vidogo ama vikubwa, lakini nina neno kwa ajili ya iko kitu ambacho unacho kwenye maisha yako. I'm talking something prophetically. Sasa kama una kitu nikisema simama usisimame, kwa sababu huu upako haukuhusu. Haukuhusu. Ila kama una kitu, chupa yako inawezekana ikawa ni biashara yako. Chupa yako inawezekana ikawa ni kazi yako. Chupa yako inawezekana ikawa ni elimu yako. Chupa yako inawezekana ikawa ni connection yako. Unasema? Na? Chupa yako inawezekana ikawa ni kampuni yako. Chochote ambacho unacho leo ndio chupa yako. Sikiza nikwambie, kuna mtu anaitwa Musa, alikuwa na fimbo tu. Ishi ningepata fimbo. Alikuwa na fimbo tu. Msiniletee ile gongo. Nimesema fimbo. Naona kuna mtu analiangalia ile gongo. Alikuwa ana fimbo tu Musa. Ile fimbo imeleta vitu vitatu kwenye maisha yake. Alipokuwa Midian, ile fimbo, Mungu akamuuliza, Musa, una nini mkononi? Akasema nina fimbo tu. Angalia, Musa anaiona ni fimbo tu. Afu Mungu akamwambia, itupe chini. Alipoitupa chini akiwa Midian, fimbo ikageuka nini? Nyoka. Imagine. Fimbo anayotumia kupigia mbuzi na ng'ombe leo hii inabadilika kuwa nyoka. Ni kwa sababu ya neno la Mungu kwenye fimbo. Kumbe Mungu anaweza akabadilisha kitu ambacho tunadhani ni cha kawaida kikawa sio cha kawaida. Kwa sababu wewe unakiona cha kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu anatafuta attachment. Mwambie mwenzako attachment, ili baraka zake zipite. The same snake, fimbo akaenda nayo kwa Farao, ikageuka kuwa nyoka aliyemeza nyoka wengine wote. The same stick. Akikupa wewe, kwako haiwezi kufanya chochote kwa sababu neno sio la kwako. Kuna neno la kwako kwenye kitu ambacho unacho, hata waje kushindana na wao waachie, havileti faida kwa sababu hawana neno kwenye kitu ambacho unacho. Kuna watu wanadhani wakikunyang'anya hiyo biashara wamekunyang'anya wewe, waambie chukueni, lakini hiyo fimbo mtairudisha kwa sababu haitafanya chochote, mtaitupa. Kwangu mimi ninajua hii biashara ina maana gani. Kwangu mimi najua hii kazi ina maana gani. Ni fimbo ambayo Mungu kuna revelation juu yake. Wanadhani umeajiriwa kikawaida, hujaajiriwa kikawaida, kuna revelation katika hiyo kazi. Wanadhani umepata hiyo biashara kawaida, hujapata biashara kawaida, kuna revelation kwenye hiyo biashara. Akafika kwenye bahari ya Shamu, Mungu akamwambia, wewe Musa, una fimbo ya miujiza. The same stick with a different location. Fimbo ile ile kwenye kila location inabadilika. Alipokuwa Midian ilikuwa nyoka, alipokuwa Misri ilikuwa nyoka, alipokuwa bahari ya Shamu mbele yake haikuwa nyoka, ilikuwa njia. Fimbo inapigwa, bahari inatanuka. The same fimbo sahihi haigeuki nyoka. Ni kwa sababu ya mazingira, haigeuki nyoka. Inapanda viwango, inamtengenezea njia. Wanaume wanapita, wanafika sehemu jangwani kwenye mlima Horebu, sema Horebu, hawana maji. Mungu anamwambia Musa, nenda kainyoshe hiyo fimbo kwenye mwamba, utaona kitakachotokea. The same stick inatoa maji katikati ya mwamba. Maana yake ana kitu ambacho Mungu kupitia hiko kitu kinaanza kuleta faida kwenye maisha yake. Kuna kitu unacho ambacho kimekuwa kama unakiona ni cha kawaida, sio cha kawaida. Nataka nikwambie, Mungu alikuwa anakitazama iko kitu ili leo usikie neno, na nikikutamkia neno leo litaanza kutoa vitu kwenye maisha yako. Itapasua bahari, itageuka kuwa nyoka, itatoa maji, italeta faida, italeta wateja, itavuta watu, itakupa connection kwenye kitu ambacho unakifanya. Swala sio ulishindwa neno tu la kusababisha chupa itoe mafuta. The same stick, unajiuliza the same job, the same business iliyokuwa inanipa hasara, iliyokuwa inasababisha nionekane kituko, leo inanipa faida. Nasema yes, kwa sababu kuna neno la supernatural into the natural. Kuna neno la supernatural, Kiswahili supernatural. Kuna mtu anambia supernatural vuvuzela. Kuna vuvuzela inaitwa supernatural. Supernatural, nguvu za kiroho katika kitu cha kimwili. Maombi ni supernatural power, lakini kazi yako ni natural. Inahitaji supernatural ili viweze kushindana, viweze kuingiliana, kushikana. Wengi tuna supernatural, hatuna kitu katika maisha yetu. Kwa hiyo supernatural ikija haiwezi kufanya chochote. Musa alikuwa na upako, si ndio? Lakini kuna muda Mungu hataki upako wa Musa, anataka fimbo ya Musa. Anataka fimbo ya Musa. Hahitaji upako wake, anahitaji fimbo yake. Kuna muda anahitaji Mungu biashara yako. Kuna muda Mungu anahitaji kazi yako. Kuna muda Mungu anahitaji una nini ili aweze kufanya kitu kwenye maisha yako. Ndio maana wapendwa, usiwe mvivu, usiwe mvivu na kuomba, usiwe mvivu. Usiwe mvivu kwa sababu baraka za Mungu zitakupita. Baraka za Mungu zitakupita. Yesu anasema kwenye Yohana, ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. Alafu anaendelea pale mbele anasema ili furaha yenu itimilike. Alafu Yakobo anasema hata sasa hamjaomba lolote. Yesu mwenyewe anasema omba lolote, hajasema kitu gani? Maana kuna aina ya maombi ukifanya furaha yako haitatimilika, na kuna maombi ukifanya furaha yako itatimilika. Hazungumzii furaha ya kiroho. Furaha ya hapa duniani. Na furaha ya hapa duniani ni kuwa na utajiri hapa duniani. Ashumu unatoka sasa hivi, huendi kupika ugali dagaa. Sizungumzii kama dagaa ni mbaya, sasa hivi inaonekana unapita kwenye mapito, nivumilie tu. Lakini umetoka umeingia hotelini na familia yako. Watoto wanakula kwa jasho la baba alilofanya kazi wiki nzima. Wanakula vizuri, watoto wanacheza. Unarudi nyumbani umepumzika. Umeingia kwenye nyumba ambayo iko vizuri. Unadhani hautakuwa na furaha. Lakini ulirudi tu unakutana na notes chini ya mlango. Umetoka na furaha kanisani, lakini ukiingia pale, ukisoma ile notice, moyo unafanya nini? Unauma. Furaha haijanifanya nini? Haijatimia. Leo nina neno ninaenda kulitamka. Neno la kimamlaka kwenye watu wenye vitu. Watu wenye vitu. Watu wenye vitu. Watu wenye vitu. Kama una kitu, haya maombi naomba ukae, hayatakuhusu. Ila kama una kitu naomba usimame. Kama una kitu, kama una biashara simama. Kama una kazi simama. Kama una kitu, nazungumzia kitu. Unafanya kitu. Kuna jambo naenda kufanya la kiroho. Ninaenda kutamka kwa mamlaka. Una kitu, una kampuni, una chochote, simama. Una kitu unafanya. There is a power. There is a power. There is an anointing ambayo unatakiwa uondoke nayo. Kuna upako ambao unatakiwa uondoke nao. Kuna nguvu ambayo unatakiwa uondoke nayo.
Hicho hicho kidogo ulichokuwa nacho sio kidogo mbele za Mungu. Mungu anataka kukimultiply. Mungu anataka kukiongeza. Mungu anataka kukisogeza. Kiwe kitu, kiwe kitu, kiwe kitu. Kiwe kitu. Mungu anataka kufanya jambo. Kuna jambo jipya Mungu anataka kulifanya. Kuna kitu kipya Mungu anataka kukifanya. Start, anza kuomba, anza kuomba. Hebu msemeshe Mungu kwenye hiko kitu. Mwambie Baba, nina hii chupa yangu, nina hii chupa yangu. Leo iletwe vyombo vijae. Leo iongezeke. Leo iongezeke. Nina hii kazi yangu leo ikaniletee kitu. Nina hii biashara yangu leo. Leo ninapotoka hapa, ili neno linaloenda kutamkwa, nitoke na nguvu, nitoke na nguvu. Nitoke na nguvu. Nataka nisikie ukiomba. Mwambie Baba, nina hichi ninafanya. Nina hichi ninafanya. Nina hii fimbo mkononi mwangu. Nina hii mafuta mkononi mwangu. Nina hii chupa mkononi mwangu. Ninataka, ninataka, ninataka. Ninataka, ninataka, ninataka. Ninataka nifanye kitu. Ninataka Baba ufanye kitu. Kabla sijaruhusu hizi nguvu, hebu msemesha. Hebu msemeshe baba yako. What do you have? What do you have? What do you have? Semesha, semesha, semesha. Semesha, semesha. Ale baba baba dilaba. Ele mandara mandayama. Ele sheketara bakoba baba baba. Ele mama mandea bakayada. Kuna nguvu ya kiroho inaitwa Roho Mtakatifu katika utajiri wako. Roho Mtakatifu katika kazi yako. Roho Mtakatifu katika biashara yako. Roho Mtakatifu katika duka lako. Roho Mtakatifu kwenye hiko ambacho unacho. Kuna hii nguvu, kuna hii nguvu, kuna hii nguvu. Ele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 . Kama ni saluni, taja hiyo saluni. Kama ni nyumba, taja hiyo nyumba. Kama ni apartment, taja. Chochote, chochote. Elelelele. Paza sauti, paza sauti. Nini unacho? Nini unacho? Nini unacho? Ili ongezeko lije. Ili ongezeko lije. Nini unacho? Una duka, una ujenzi, unauza vifaa vya maduka, vifaa vya urembo, unauza nywele, unauza magari, una nini? Una nini? Una nini? Elelelelelele. Elelelelelele. Kisemeshe, semeshe hiyo fimbo. Semesha hiyo fimbo. Semesha hiyo fimbo. Semesha, isemeshe. Semesha, usikae kimya. Semesha hiyo fimbo. Isemeshe hiyo chupa. Kuna ongezeko. Kuna ongezeko. Kuna ongezeko. Oh, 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 oh. Kama kuna manyoka, kuna fimbo ya kumeza hao nyoka. Kuna fimbo ya kumeza hao nyoka. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Nini unacho? Nini unacho? Hautakufa katika aibu. Hautakufa katika aibu. Watoto wako watarithi vitu, hawatarithi kitu ambacho hakipo. Kataa, kataa, kataa. Ala, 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 ala. Kataa umaskini. Kataa umaskini. Alele. Elele. Bado kidogo turuso. Bado kidogo turuso. Ongezeko, ongezeko. Hebu tamka ongezeko. Tamka ongezeko. Tamka ongezeko kwenye kile ulichokuwa nacho. Tamka ongezeko. Tamka ongezeko. Tamka ongezeko. Elelea. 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 Usitamani kuwa na vidogo. Usitamani kuwa na vichache. Tamani kuwa na vingi. Tamani kuwa na vingi. Tamani ongezeko. Ulikuwa na kimoja, mwambie Baba,
Cha pili kije, cha tatu kiongezeke, cha nne kiongezeke. Kataa aibu, kataa aibu, kataa aibu. Ikataa aibu, ikataa aibu. Usife ukaacha chupa peke yake, usife ukaacha fimbo peke yake. Kataa aibu, kataa aibu, kataa aibu, kataa aibu. Leo ni maombi, ni upako wa kuongezeka, ni upako wa kuongezeka.
Fill me up till I overflow.
Changing, changing.
I want.
Nabadilisha, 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 nabadilisha. Hey, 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 hey. Nabadilisha, nabadilisha, nabadilisha hali uliokuwa nayo, nabadilisha uchumi uliokuwa nao, nabadilisha biashara uliokuwa nayo, nabadilisha, nabadilisha, nakubadilishia nafasi, nakubadilishia nafasi. Hey! Nakubadilishia nafasi. Wewe omba, wewe omba, usimwangalie mwenzako. Omba, ng'ang'ania, ng'ang'ania ongezeko, ng'ang'ania ongezeko. Ele sekete. Baba, muda wako umefika wa watoto wako kuondoka na hili neno, kuondoka na hili neno, neno la kubadilisha mafuta kwenye chupa yawe mafuta kwenye vito, neno la kubadilisha biashara ndogo iwe biashara kubwa, neno la kubadilisha kazi kwenye cheo kidogo iwe kwenye cheo kikubwa, neno la kuwabadilishia nafasi, neno la kuleta ongezeko. Baba, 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 ninaruhusu upako. Elisha akamwambia, nenda nyumbani jifungie, anza kumimina mafuta. Na mimi Baba ninamimina hayo mafuta, ninayamimina hayo mafuta, ninahesabu mpaka 3. Hayo mafuta yamiminwe, yanamiminwa juu yao. Nyosha mikono yako. 1, 2, 3. Mafuta ongezeko, mafuta ongezeko, mafuta ongezeko, ongezeko. Vyombo vinajaa, vyombo vinajaa, vyombo vinajaa, vyombo vinajaa. Mafuta, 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 mafuta yanajaa, yanajaa kwenye vyombo vyako, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo kazi. Mafuta, mafuta, mafuta yanajaa, mafuta yanajaa, yanaongezeka kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hicho unachokifanya. Mafuta, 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 mafuta yanajaa, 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 yanajaa. Vyombo vyenu vinajaa, vinajaa, vinafurika, vinajaa, vinafurika. Kazi yako inajaa, biashara yako inajaa, mafuta yanajaa. Elelelelelelelele. Vinajaa, vinajaa, Yako inajaa. Hizo nyumba zako zinajaa. Nimetamka kujazwa kwenye kitu unachokifanya, kwenye kitu ambacho unacho. Watatafuta chanzo, watakikosa chanzo. Chanzo ni neno lililoachiliwa leo kwenye maisha yako. Chanzo ni Roho Mtakatifu kwenye vitu ambavyo unavyo. Vinajaa. Vinajaa. Wanajaa. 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 Baba, lilikuwa ni neno moja la Elisha kwa yule mwanamke: nenda kaazime vyombo, jifungie, tumia chupa hiyo hiyo ndogo, vyombo vijae. Na Baba, mimi natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, vyombo vyao, biashara zao, kazi zao, shughuli zao zikajae, zikajae. Wanaondoka na hili neno leo, wasidharau kitu ambacho wanacho, wasipuuzie kitu ambacho wanacho. Baba, na wajaza nguvu zako, wakafanye kazi, wakajishughulishe, wakajishughulishe, kwa sababu ndipo ambapo ndipo kwenye faida yao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ikawe kama nilivyotamka. Amen.